Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunakwenda kutengeneza juice tamu nzuri ya nanasi mchanganyiko na machungwa. Basi tunapokwenda kuanza, tutaangalia kuna carrots ambayo nitaiongeza hii moja tu kwa kuwa kidogo ni kubwa, inatosha. Nitaongeza na nanasi ili hapa moja pamoja na machungwa na ndimu ama limao kipande nusu inatosha. Basi nanasi letu hili hapa zima, jamani, ni zuri. Nitaanza kwa kulimenya, nitatoa maganda haya ya juu. Nitatoa maganda kwanza ya juu haya ambayo hayatahusika kabisa katika juisi yetu. Baada ya kutoa maganda yale ya juu, basi ninakuja kwenye maganda mengine ya ndani, yani kutoa zile tunda tunda za ndani namna hii. Nitazitoa zote kwa staili hii. Haya hatutayatupa, bali tutayatumia pia katika kutengeneza juisi yetu. Kwa hiyo tutalisafisha vizuri mpaka vyote viishe hivi. Haya, mpaka hapo tayari tumepata maganda yetu haya hapa. Sasa haya hatuyatupi haya. Haya tunayachukua na nitayaweka kwenye sufuria kama hivyo. Nitaenda kuyachemsha. Haya tunayachemsha kabisa kwa kiasi kidogo tu. Unaweka na maji kidogo, unachemsha kwa muda wa kama dakika 10, yanakuwa yako tayari. Haya, kwa hiyo tunakata sasa nanasi letu lile ambalo tayari tumeshalisafisha kwa kiasi chake. Tunakatakata vipande ili kuweza kurahisisha katika usagaji katika blender. Kwa hiyo unakata tu style yoyote unayopendelea kwa kiasi chochote utakachopenda kulingana na kiasi cha juisi ambacho utataka. Haya, mpaka hapo tayari inanitosha kwa juisi yangu mimi. Naanza sasa kukatakata vipande kama hivyo. Haya, sasa hapo tumeshamaliza kukata nanasi letu lote tayari. Tunachukua sasa naweka katika blender kama jinsi vilivyo. Naweka kwenye blender. Weka vipande vyako vyote vya nanasi ambavyo umekwisha kuvikatakata kwenye blender. Haya, baada ya kuweka unachukua karoti. Chukua karoti kiasi kidogo tu, hata ukiweka mbili, ukiweka moja, ukiweka nusu pia sio mbaya. Inategemea tu na wewe utakavyopendelea. Na yenyewe naikatakata kiasi kidogo kidogo kama hivyo ili kusaidia kurahisisha katika kusaga. Hizi hapa tayari na zenyewe nachanganya mle mle katika vipande vyetu vya nanasi katika blender. Baada ya hapo, chukua tangawizi. Mimi nimechukua kiasi kidogo hivi. Tangawizi nimeshaikwangua, nimeiosha na sasa naikatakata vipande pia na yenyewe vidogo vidogo. Kisha ninaweka katika blender, nachanganya mle mle kwenye blender ambao tumeshaweka mchanganyiko wetu wa vipande vya nanasi na carrots, basi ninaongeza na tangawizi. Haya, baada ya hapo nachukua machungwa. Chungwa kama hili ni zima tu nzuri, unakata vipande viwili kama hivyo. Chukua chungwa la pili pia utakata vipande viwili. Haya, tunaweka hapo tayari.
Haya, tunachukua blender yetu ile, tunaendelea na prosesi nyingine. Nitaongeza sukari vijiko viwili, lakini unaweza ukaongeza kiasi unachopendelea, viwili, vitatu, vinne, au hata badala ya kuweka sukari unaweza ukaweka asali. Haya, baada ya hapo ninaweka kipande kimoja tu cha ndimu kama hivi. Inatosha kwa ajili ya kuleta ladha, inakuwa nzuri. Juisi hii ni nzuri sana, ina ladha nzuri sana, ni tamu kwa kweli. Haya, baada ya kuweka ndimu yangu namna hiyo, sasa naweka maji. Naweka maji kikombe kimoja, lakini hata ukiweka vikombe viwili pia inakuwa ni nzuri. Mimi nimeamua niweke kimoja ili isiwe nyepesi sana. Haya, nasaga sasa. Naenda kusaga juisi yetu mpaka pale itakapokuwa tayari. Haya, baada ya kusaga juisi yetu iko tayari, sasa tunachuja. Ninaichuja sasa juisi yetu. Unaweka chujio lako vizuri, unamimina kidogo kidogo juisi, kisha unaanza kuisqueeze kwa kutumia tu kijiko, inatosha. Mimi naona makapi yanakuwa yanabaki mengi ni kwa vile haijasagika vizuri sana vile kiasi ambacho napendelea. Kwa hivyo ikiwa kama hivi unaweza ukarudia tena kuisaga, ama kama utakuwa umeridhika na kiasi hicho basi pia sio mbaya, ukawa unaendelea na hatua nyingine. Unaendelea kuchuja, utaendelea kuchuja kwa jinsi hiyo mpaka pale ambapo utaona juisi yako yote imekwisha katika blender. Haya, baada ya kuchuja sasa nachukua vipande vya chungwa navyo na vikamua katika chujio ili na vyenyewe ni vichuje kwa staili hiyo. Utaweka machungwa yako yote mawili, utakamua vile ili tuweze kupata juisi yake ambayo na yenyewe tutaichanganya katika juisi yetu ya nanasi. Haya, mpaka hapo tayari tumeshapata juisi yetu ya machungwa namna hiyo tayari. Hii moja kwa moja ninakwenda kuichanganya katika jagi letu la juisi ya nanasi kama hivyo. Haya, lakini baada ya hapo bado tunakuwa hatujamaliza vizuri. Tunakoroga vizuri ili iweze kuchanganyikana, na kisha kinachofuatia sasa tutachukua yale maganda ya nanasi yale ambayo tulikuwa tumeyachemsha mwanzo, ambayo tayari yameshachemka, unaweka katika blender, unaweka na maji kiasi cha kama kikombe kimoja, na yenyewe tunaisaga. Baada ya kusagika vizuri, utayachuja na yenyewe unachanganya katika ile juisi kama hivyo, utakoroga vizuri, tayari juisi yetu inakuwa iko tayari kama hivyo. Juisi hii ni tamu, ni nzuri na ladha nzuri. Ukijaribu hutaacha kunywa juisi hii ya nanasi. Nakushukuru kwa kuangalia mpaka mwisho. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu na unapenda video zangu kama hivi, ninaomba bonyeza hapo sehemu iliyoandikwa subscribe kwa maandishi mekundu, na kisha baada ya hapo itatokea kengele, bonyeza na hiyo kengele pia. Hii itakuwezesha wewe kuweza kupata notification ya video zingine nitakazokuwa nikizirusha kila wiki. Na baada ya kupata notification hiyo, ninakuomba share na rafiki zako, ndugu zako kwa ajili ya jambo hili. Asante kwa kunisikiliza. Kwa heri.